Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. Na hapa bwana tuko na picha hizi. Naona kuna picha hapa safi kabisa, MARIOO pamoja na Paula, lakini pia namuona mama yuko hapa. Picha safi kabisa zimeweza kupigwa na watu kiukweli. Niliweza tu kuwaletea video na sasa hivi jamani, hizi ni ndo picha zao mbalimbali, zinazidi kuwa zinapostiwa na mimi niko hapa kukusogezea komenti za waja. Naona kama ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja akijaribu kuongea lake, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hizi picha ambazo zimepigwa. Picha mbili safi, picha mbili safi ambazo zimeweza kupigwa. Hapa namuona MARIOO alikuwa akimnongoneza KAJALA Masanja, na huyu akaja akasema kwamba, anasema kwamba oh, bora huku sio kuparamia waume za watu. Hongera sana Paula. Huyu akaja akasema nyie hivi wangapi jamani mnaipenda hii kapo? Huyu akaja akasema kwamba si kwa weusi huo wa Paula. Huyu akaja akasema sasa jamani, wataka ajichubue. Yakaja akasema kwani weusi ni kosa my dear? By the way ni kamera tu but Paula ni mweupe pe. Kajiongezea siku nyingi, kwamba kajiongezea siku nyingi, anasema ila rangi yake ni brown. Yakaja akasema kwamba kwani weusi jamani ni dhambi du, ila wabongo nyie ndo mnafanyaga watu wajichubue. Huyu akaja akasema kwamba anapenda kuweka mikono nyuma, huyu MARIOO. Huyu akaja akasema kwamba ni heshima, amefunzwa hivyo na wazazi wake. Tunaamini ukisemesha mtu mkubwa weka mikono yako nyuma. Ni moja kati ya nidhamu kubwa sana ambayo wazazi wanapaswa au walipaswa kufundisha kipindi u mtoto. Unaona bwana, so yeah, hapo watu wanasema MARIOO kuweka hivyo mikono nyuma manake ni nidhamu, heshima ambayo alifundishwa na wazazi wake toka yuko mtoto mdogo. Huyu akaja akasema kwamba anapanga namna ya kwenda kulipa mahari. KAJALA Masanja anasema sawa, nitakupokelea. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu anasema kwamba aolewe tuone. Anasema miaka 20 ana wanaume wawili, akifika miaka 50 tutamhesabia sijui wanaume wangapi. Ako na ndoa hapo, kwamba hakuna ndoa hapo. Yakaja akasema hebu jifunze kwanza kuandika ndugu yangu, ndo uanze umbea. Yakaja akasema rudi shule rafiki yangu. What is this? Okay. Huyu akaja akasema kwamba ko lazima mpende wote jamani, maisha ni yao, wakiachana ni wao. Okay. Huyu akaja akasema yani kiki haijakubali kabisa hii, wanajitahidi lakini wapi. Yakaja akasema kwamba lakini umewaona kwamba lakini umewaona, stay mad baby. Yakaja akasema hakuna kitu hapo, haijanoga kabisa. Yakaja akasema mimi naipenda sana hii kapo, kwa sababu kwamba kapo nzuri sana hii kapo, mama na mtoto na mume wao, kwa sababu kwamba wamependezana sana, kwa sababu kwamba kapo na kikapu kimebeba penzi zito balaa. Yakaja akasema pia mama yupo karibu sana na mwanaye muda wote, kumkaribishia wanaume mtoto wake. Yakaja akasema mwacheni mtoto, kwamba mwacheni toto badi enjoy. Yakaja akasema kwamba picha ya pili mtoto ni mkali, ulizia kwa chui, malizoa kwa MARIOO. Anasema mtoke hapo, mwanaume ndo sijui maana gani huyo. Yakaja akasema mama anamuuza mtoto, hatari sana, maisha ya mjini bwana yanahitaji akili. Jamani. Yakaja akasema hebu tuletee mama mkwe mwenye adabu na binti mwenye adabu, ndo mie nitatoa maoni yangu. Unaona bwana. Watu bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema Funky ni mwanaume ambaye angefaa sana, kwamba angekufaa sana na kupitia yeye ungekuwa ni mama bora. Akaja akasema kama hujui sababu ya huyu kuondoka utulie, yule ndo alikuwa mshenzi haswa, kumletea mwenzake mwanamke ndani, uonge kubali.
Huyu akaja akasema usimjaji mtu bila kujua what happened behind. Huyu akaja akasema kwamba vina happen kwake tu kila siku jamani. Monalisa na mwanaye unawasikia wamechachuka kama ambavyo wamechachuka hawa. Huyu akaja akasema kwamba kama hujui nini kilimtenganisha P-Funk na huyu, piga kimya tu. KAJALA Masanja akamvumilia mno P-Funk miaka 12 amevumilia tu, na alivyo move on P-Funk Majani akashuka hadi kimziki. Kama ulikuwa unadhani Konde ni wa kwanza kumlilia KAJALA Masanja, ulikuwa basi humjui KAJALA Masanja wewe. Akaja akasema kwamba ishini maisha yenu, kila mtu anaishi maisha yake, ili mradi tu huvunje sheria na katiba za nchi. Unaweka mfano wa Monalisa utadhani wameshare baba au mama. Anasema yani aishi maisha ya kuigiza utaweza kweli? Hebu acha kuishi maisha, hebu acha aishi maisha yake jamani halisi, ili mradi anajilisha, anajivisha na kila kitu anajihudumia. Huyu akaja akasema unaandika ngeli nzuri sana, ila kwenye kuongea sasa do, anasema kwamba mwanaume unamuita she. Huyu akaja akasema Rajabu ndio kafanya hivi, mwambie mtoto wako aache chuki na Harmonize, maana anamtaka sana baba yake wa kambo. Ni basi tu hata alivyo muongelea wakubwa tunaelewa. Mlilazwaje wote wewe pamoja na mwanao. Shemonio anasema kwamba mnajitahidi katika kupinga ukweli huku mkijifedhehesha nyie wenyewe. Kila kitu kuhusu Harmonize nani kawaambia? Anasema kwamba ndio kitatake attention, kwamba kila kitu kuhusu Harmonize nani kawaambia ndio kitatake attention? Mnazidi kujivua nguo tu. Haya, mwanao alikunywa sumu kwa sababu gani? Mnachekesha kweli kweli, mnaigiza hata kwenye real life. Hebu acheni drama. KAJALA Masanja wa mwaka 2020 sio wewe wa leo, yani unajizalilisha kweli. Anasema kwamba kwa hudi na uvumba, come on. Anasema hebu njoo taratibu bwana, mamkubwa vipi? Maisha hayataki makasiriko, ukipigwa kuni ukitemwa temeka.